Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea wanawake wa kipekee, funzo kwa wanawake na wanaume na wazazi na walezi, kuhusu binti wa al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akiitwa Fatima. Alizaliwa katika mwisho wa uhai wa baba yake, lakini yeye baba yake alimpa umuhimu na kumjali kama alivyofanya kwa ndugu zake, yani waliozaliwa kabla yake, hadi wakawa ni wanawachuoni wa zama zao. Na alikuwa Fatima anawafundisha wanawake, kisha akakaa kuwafundisha wanaume katika tulabul ilm, na akawa anaweka baina yake na baina ya wao hao wanaume kitu chenye kustiri, yani kizuizi, wakati wa darsa. Na pindi ilipoanguka Dir'iyya, yani huko Najd, mwaka 1233 Hijria, mikononi mwa Ibrahim Pasha, alitoka Fatima pamoja na mtoto wa kaka yake kwenda Ras al Khaima, kisha kwenda Oman, na akaeneza ndani yake, yani nchi hizo mbili, aqida ya kisalafi, na akawafundisha tauhid iliyotakasika, yani iliyokuwa safi kabisa. Na alikuwa jasiri katika kueneza tauhid na kuziponda bid'a na watu wa makaburi, yani wale wenye kuyaadhimisha na kuyapelekea matendo ya ibada makaburi na wale waliokuwa ndani yake. Na katika hayo, katika moja ya safari zake alipita karibu na kaburi njiani. Basi akataka mlinzi wa kaburi na mwenye kulisimamia kumtaka kiongozi wa msafara wake kuwa atangulize au atoe zawadi kwa yule aliyezikwa kaburini pale. Basi akamfokea yule kiongozi wa msafara na akasema, sitoi kwake chochote ila mchanga. Basi akazungumza Fatima hali ya kuwa yupo ndani ya kiti na kijumba chake kinachobebwa na ngamia, akasema Fatima, wala hatutoi hata mchanga. Kisha akatolea dalili maneno yake kwa hadithi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi na aliingia mtu motoni kwa sababu ya nzi, hadi mwisho wa hadithi. Alielezea Sheikh Al-Bassam historia ya Fatima binti Muhammad bin Abdul Wahhab, akasema alikuwa mwanawachuoni wa kike, anafundisha nyumbani kwake elimu mbalimbali za kisheria na sira ya Mtume, na alitaja Aljasir ya kuwa Fatima alielekea katika kutafuta ilmu toka udogo wake hadi akazeeka na wala hakuolewa, na hakika yeye alikuwa akisifiwa kwa uzuri na upeo wa kujihifadhi. Alifariki naye hajaolewa. Allah amrehemu yeye na baba yake rehma zilizokuwa pana na nyingi. Na haya yametolewa katika kitabu Ulamau Najd khilala thamaniyat qurun. Wa hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.